Ndugu zangu tuliokusanyika hapa, tuna jukumu moja tu, kama jinsi ambavyo viongozi wetu wa serikali wametuomba kwamba tuweze kuwa na maombi ya kuiombea nchi yetu. Sasa siku zote Mungu unapomwomba anataka utoe hoja yenye nguvu ili aweze kukupa haki yako. Maana yake umwambie ulisema. Sasa msingi wetu wa maombi ya leo katika taifa letu utakuwa katika kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 18 na mstari wake ule wa 19. Nasoma tena, nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Akamalizia mstari wa 20, kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo kati yao. Tukiwa tumekusanyika hivi kwa kusudi ili la kuona kwamba Mungu ndiye aliyetuwezesha kuwa na amani kwa miaka yote hii, ni jambo la kumpendeza sana Mungu. Sasa kwa sababu Mungu amejifunga hapa kwamba wawili wakipatana kwa jambo lolote wakaliomba, Mungu atalifanya. Tumekusanyika hapa ni zaidi ya wawili, lakini pia nchi nzima ina jukumu hili. Bila shaka Mungu atatenda. Amen.
Kila sifa njema ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba wa mbingu na nchi. Ewe Mwenyezi Mungu, uendelee kutuwekea ulinzi wa mipaka ya nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ewe Mwenyezi Mungu, tuimarishie mipaka yetu kwa majeshi ya ufalme wako ya Rabbil Alamin. Ewe Mwenyezi Mungu, tuimarishie amani na upendo ulio katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya Rabbil Alamin. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba uendelee kumjalia afya njema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, mpe hekima na busara katika kusimamia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Watanzania wake. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba uendelee kumpa afya njema Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Ali Mwinyi, umpe hekima na busara katika kusimamia Zanzibar na wananchi wake. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba uendelee kumpa afya njema Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Filipo Isdori Mpango, umpe hekima na busara katika kutekeleza wajibu wake ya Rabbil Alamin. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba uendelee kumpa afya njema Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa, umpe hekima na busara katika kutekeleza wajibu wake ya Rabbil Alamin. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba uendelee kumpa afya njema Naibu Waziri Mkuu Daktari Bitok, umpe afya njema na hekima katika kutekeleza majukumu yake ya Rabbil Alamin. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba uendelee kumpa afya njema Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Tulia Ackson, umpe hekima na busara katika kutekeleza wajibu wake ya Rabbil Alamin. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba uendelee kumpa afya njema mkuu wetu wa mkoa wa Katavi Mheshimiwa Mwamvua Hoza Mrindoko, umpe hekima na busara katika kutekeleza wajibu wake ya Rabbil Alamin.
Uwajalie watu wetu wote pia paji lako la imani ya kuwa wewe upo. Utupe hekima ya kutafuta ukweli kati ya mambo yote na kuishi kwa uaminifu kati ya amri zako. E Bwana, tuitikie, uibariki nchi yetu. Uwashe moto wa mapendo yako ya kimungu miongoni mwetu. Mapendo hayo yatusaidie kushinda Mitego ya adui mwovu Shetani na ushindani na chuki ya ukabila na udini. E Bwana, tuitikie, uibariki nchi yetu.
Viongozi wetu wa dini hapa tungewapa muda wa kutosha, kila mmoja lisali moja, wangesoma vitabu vya dini wakatupa nukuu mbalimbali ambazo zinazungumza habari ama zinazungumza juu ya umoja, amani, mshikamano. Ndio maana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kila wakati ameendelea kuwasihi Watanzania waithamini na kuidumisha amani ya nchi yetu ambayo imedumu kuwepo kwa sababu ya muungano kudumu kuwepo. Mataifa mengine duniani ambayo yalikuwa yameungana na hatimaye yakasambaratika, amani kwao imekuwa ya kusuasua, inakuja leo inatoweka kesho. Wanahangaikia kuitafuta kwenye vikao na mikutano mingi ya kimataifa, na tena kwa gharama kubwa, inakuja leo baadaye inatoweka. Na mara pengine ambapo amani ilitoweka yaliingia machafuko, na mara pengine ambapo umoja wa kitaifa ulikosekana yaliingia machafuko. Yalipoingia machafuko yakaingia maafa. Sisi ni mashahidi, hata kwenye dua na sala wamesema kwamba nchi yetu imekuwa ni nchi ya makimbilio. Nitumie nafasi hii na jukwaa hili kuwaambia wananchi wa Tanganyika, hasa ninyi vijana, fahamuni mlikotoka, fahamuni mlipo na mnakokwenda, lakini fahamuni nchi yetu imetoka wapi, fahamuni hapa ilipo, fahamuni na inakokwenda, lakini fahamuni nani wameitoa kuliko kuweko, wameifikisha hapa na wanakoipeleka. Usipomfahamu aliyeitoa nchi katika mikono ya utumwa, mikono ya ukoloni, unaweza usifahamu pia hapa imefikaje, unaweza usifahamu kule inakwendaje. Sasa katika nchi yetu wapo wachache sana ambao wamekuwa wakibeza na wakitamani sana muungano usambaratike. Na muungano kusambaratika manake hatuna taifa tena linaloitwa Tanzania. Manake wanataka hata wimbo wa taifa tulio nao tusiuimbe tena. Wanataka hata bendera tulio nayo tusipeperushe tena. Sisi ni taifa huru kisiasa na tunaendelea kujikomboa kiuchumi, kwa sababu kiuchumi ni swala ambalo ni endelevu. Kila Mtanzania anayezaliwa lazima aingie kwenye majukumu ya kufanya kazi, aingie kwenye majukumu ya kusoma, aingie kwenye majukumu ya kulitumikia taifa letu la Tanzania kwa nafasi yote ile, kwa namna yote ile, katika nyanja mbalimbali ambazo zinajenga ustawi wa familia yake, zinajenga ustawi wa nchi yetu.
Neema yako Mungu ikasimame kwa ajili Mungu ya kuilinda amani yako Bwana. Neema yako ikasimame kwa ajili Mungu Baba ya kuiponya Tanzania. Baba, mponye rais, amani yako Mungu ikatawale juu yake. Baba, ponya Baba wabunge wako, bunge tukufu Mungu kalisimamie Baba, ukiliongoza Bwana. Amani yako Mungu ikasimame kwa ajili ya ulinzi na usalama ambao upo katika Mungu kulinda Bwana watakatifu wako hawa. Yesu, simama Mungu kwa ajili Mungu ya kututetea wakati wote.
Asante Bwana kwa sababu umesema na kuzidi, katika jina la Yesu. Sema amen. Amen.